Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mtatu tumekutana hapa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na HBABA, Nandy pamoja na Mwijaku, vile vile BABALEVO. Mwijaku nadhani kapteni siku ya jana anaweza kuwasogezea taarifa. Baada ya kuona Nandy analalamika, Mwijaku aliweza kufurahia kwelikweli, akasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani kwa sababu wewe ulinidhulumu pesa yangu, na wewe Mwenyezi Mungu amekulipia. Tunafahamu Mwijaku pamoja na Nandy kipindi cha nyuma walikuwa ni marafiki sana, walikuwa ni watu ambao Mwijaku alikuwa anamsifia Nandy, alikuwa anampenda Nandy, alikuwa anamuona ni msanii bora wa kike, lakini walikuja kukosana kwa sababu ya pesa. Pesa inajenga wadui, pesa inaleta mitafaruku mikubwa sana kwenye familia, ndugu na jamaa wanakosana kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo Nandy pamoja na Mwijaku walikosana kwa sababu ya pesa. Mwijaku akidai kwamba amedhulumiwa pesa na Nandy, hataki kumlipa, walikubaliana mara siri kwaje kwaje, mambo yakawa ni mengi kweli kipindi hicho. Nadhani kwa wale ambao hiyo issue wa kuisikia, wakipita kwenye video za chini za 2GETHER Online za nyuma, ukiandika Mwijaku, beef la Mwijaku na Nandy unaweza kulipata. Zitakuja utazikutana nazo nyingi kweli kweli. Sasa hapa Nandy baada ya siku ya jana kulalamika, akilalamika kwamba media ya Wasafi inamuonea, HBABA pia ameamua kuja kuandika makala ndefu sana hapa kwenye page yake ya Instagram akimuomba Nandy atulie kwa sababu ni msanii mzuri, ni mdada ambaye anaimba, ana kipaji, amebarikiwa, yuko talented. Kwa hiyo lazima kidogo apunguze jaziba kuendelea na maisha yake kama kawaida. Amekuja kumposti Nandy na kusema kwamba pole sana Nandy. Najua Mwijaku anakuchukia sana. Sawa, ila BABALEVO ni mshikaji wako, mpaka show zako ulimwita awepo. Mkawa mnaninanga mimi HBABA wa watu. Ila mimi sikumind, nikawazoom tu. Wewe una mind nini kitu kidogo? Una mind ila kunanga wenzio unapenda. Ulininanga mimi nikanyamaza kimya. Tatizo hauamini kama ukizaa na kuolewa unapunguza utamu kwa mashabiki. Njoo nikufundishe. Nakupa mfano hai. Mimi na Flora tulipoteana baada ya ndoa. Au chunguza wasanii wanaoishi pamoja na waenza wao au ambao wameoana nao, wengi wamepotea ila wanajitutumua tu, lakini maajabu yameshakwisha. Kikubwa muombe Mungu, toa magoma makali, twende, ila kubali kataa. Ubora kiutendaji kazi umepungua. Mimi nakuombea mema, ila acha ukweli ukae mahala pake. Thibitisha ubora wako kwa vitendo, acha maneno. Unajua wajuze maadui zako kwa vitendo, si kwa maneno. Unajua unaweza. Wasafi wanakupenda, sio maadui zako, ila ukweli unauma. Msema kweli HBABA nimesema kwamba huu ukweli ambao upingiki, kwa sababu mwanzoni ulikuwa na kipaji, ulikuwa unaimba vizuri, watu walikuwa wanakupokea. Hata yeye mwenyewe anakuambia HBABA alipofunga ndoa na Flora, muziki wake ulipunguza nguvu na akakosa maajabu. Kwa watu wengi wote chunguza ambao wamefunga ndoa, ukiangalia uwezo wa kuimba umeshapungua, uwezo wa kuimba tena kama mwanzoni hawapo nao, lakini sasa hivi wamebaki tu basi tu liende kwa sababu wameingia kwenye ndoa. Kwa hiyo wanakuambia kwamba huo ni ukweli usiopingika. Wewe fanya kukubali kile kitu ambacho nakisema, kubali, kwa sababu hata wewe mwenyewe BABALEVO kipindi kile ambacho mlikuwa wote ulininanga, ukaanza kunidharau, kunitukana. Baada ya kumpa show BABALEVO mimi mkaanza kunitukana. Mbona mimi sikuchukia wala sikumind? Kwa nini wewe una mind? Kwa hiyo naomba uache maneno maneno, acha kumind kwenye vitu vya vidogo vidogo, sio poa. Huyu akaja akasema kwamba Mwijaku dhuluma tena jamani, Mwijaku alizulumiwa kitu gani jamani? Anasema asiyependa maendeleo ya wenzake kaja tena kuto kusema wenzio wakati yeye hana mbele wala nyuma. Yaani kweli nyani haoni kundule. Nimeamini leo huo msemo. Anasema kwamba HBABA umeongea ukweli lakini sio ukweli kwa sababu ulichokiandika wala hakina maana. Kwa sababu Mondi anasemwa Instagram tu, sio kwenye media. And we all know media kubwa TZ kwa sasa ni Wasafi. It's one thing to be bashed on social media. Wanasema kwamba Mungu ni fundi sana, roho ya mwanaume iliyoumbwa inahimili tofauti na wanawake.
Diamond hata kama akitukana kiaje, hata kama baba H Baba alitukana kiaje, huwezi kulingana na mwanamke. Mwanamke akitukana kidogo anajaa jaziba. Nasema shida ni kuwa hiyo media haiongelei vibaya wasanii wa Wasafi, waanze kuongea vibaya na Zuchu, Mbosso, Lavalava tuone wanajisikiaje. Kwa nini wanaongelea tu wasanii wengine? Wasema amuelewi kitu kinachofanya Diamond asemwe ni sababu ana watu wanaomsemea jamaa, yeye hajibu ila ana majeshi, msimlinganishe na nani kabisa. Mfano mambo mangapi ya uongo kuhusu Mondi, Baba Levo anatupangaga yeye. Kwa hiyo visipotokea kwa watu wengine, yakitokea kwa watu wengine, wasanii au machawa wa Diamond wanaanza kuongelea sana. Lakini tulidanganywa kwamba inakuja helicopter, lakini mpaka leo hii haijaja, tukakaa kimya. Tumedanganya mambo mengi, tumekaa kimya. Lakini wao wakifanya inaonekana eti wao wako sahihi, kitu ambacho sio kizuri. Wasema kwani Nandy alishamsema Diamond vibaya, alishamwataki vibaya? Hebu acheni basi maneno. Acheni maneno. Wanasema kwamba mambo ni kama haya haya ya siku zote. Zuchu ametoka mbali sana. Wanasema kwamba H Baba na Nandy hajawahi kuwasema vibaya Wasafi, ila wao ndo wameamua kila siku kumsakama, kumtukana, kumdhalilisha. Hebu jamani wamwache basi na yeye apumue. Maisha haya jamani yanakela. Kwa nini kila siku nyie mnataka tu Wasafi muonekane ndio mnajua sana, mnajua kuongelea maisha ya watu? Hebu acheni basi hizo mambo, acheni kabisa. Mimi sipendi. Nachukia sana mtu kutengeneza kuwa na bifu na watu ambao mmewazidi kila kitu. Wasema H Baba umeongea ukweli. Kina Nandy wanapenda kuongelea wenzao, lakini wao wakisemwa wanakuja juu na malalamiko ya kutosha. Anyway, acha tusiwe, tukae kimya, tuwaache kuongelea, maana tukiwasema wanakuja juu na lawama zinakuwa ni nyingi. Mimi nimeshaacha kabisa, nimenyamaza, sitokuja kuzungumzia mtu yeyote. Sitokuja kuzungumzia mtu yeyote. Bwana, hizo ni comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa umejihakikishia kabisa kupata video zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tuone baadaye endapo Mola akijalia. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi, lakini nakuomba kila siku kila wakati, mwanafamilia 2GETHER Online, usisahau kusubscribe channel hii ya 2GETHER Online kuendelea kupata taarifa zote ambazo sisi kila siku lazima tukusogezee, mwanafamilia wetu wa 2GETHER Online. Usisahau kulike na comments kwa updates nyingi nyingi zaidi za kila siku. See you once you see me kwa info zaidi. Ciao.